Nyanja TV habari.
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Katavi imepokea kiasi cha fedha shilingi milioni 196 ambazo zitajenga jengo la dialysis awamu ya kwanza. Pia hospitali hiyo imepokea mashine za kisasa za huduma ya meno na mashine zingine zitakazokuwa zikifanya huduma ya dialysis. Akizungumza mbele ya mkuu wa mkoa wa Katavi, mganga mfawidhi wa hospitali hiyo ya rufaa Dr. Serafin Patrice amesema.
Kwa majina naitwa Dr. Serafin Patrice, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Leo tumetembelewa na wageni kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa ili kuja kuangalia upatikanaji wa hela zilizokuwa zimeombwa za ujenzi wa jengo la kuchuja damu, hicho jengo la dialysis. Taasisi yetu ina upungufu wa majengo hayo. Hatutoi huduma ya dialysis kwa sababu tuna ukosefu wa jengo la huduma ya dialysis. Kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa ziliombwa hela Wizara ya Afya ili ziweze kutusaidia kujenga jengo la dialysis. Na tunashukuru sana jitihada za ofisi ya mkuu wa mkoa na mbunge wetu hapa Mpanda mjini kwa kuweza kufanikisha, na hizo hela zimeshatumwa zimeingia kwenye akaunti ya hospitali milioni 196. Napenda sana kushukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuweza kutupatia hizo hela tuweze kujenga na tuanze kutoa huduma ya dialysis. Jengo la huduma ya dialysis kwa ujumla wake linahitaji zaidi ya milioni 400. Lakini milioni 196 zitaweza kujenga kwa awamu ya kwanza na huduma ikaanza kutolewa. Tunatarajia kuwa na uwezo wa kutoa huduma kwa vitanda 6.
Leo tumepata fedha kwa ajili ya jengo la kuchuja damu. Hayo yakiwa ni maneno kutoka kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi, Mheshimiwa Idi Kinyoto.
Naomba kwanza nitumie nafasi hii kwa niaba ya viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi na wanachama kwa ujumla wake kukushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa namna ambavyo wanavyosimamia utekelezaji wa ilani katika mkoa wetu. Na leo hii tuko hapa katika eneo la hospitali ya rufaa ya mkoa wetu kuja kwa mara nyingine tena kushukuru kwa namna ambavyo rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi anavyotutendea sisi Wanakatavi katika sekta ya afya. Katavi tumekuwa kwa muda mrefu tunaomba tupate jengo la kusafisha damu, na mkuu wa mkoa umekuwa ukija ofisi ya chama ukitueleza maendeleo ya namna ambavyo ulikuwa ukiomba hizi fedha, na leo tumepata fedha kwa ajili ya kujenga jengo hili. Tunamshukuru sana sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia tena kwa mara nyingine katika sekta hii ya afya kwa kutupa fedha ambazo kama alivyosema mbunge itatusaidia sana kupunguza adha ambayo sisi Wanakatavi tulikuwa tukiipata kwa kwenda mikoa mbalimbali kutafuta huduma hii. Sasa huduma itapatikana hapa, na kuletwa kwa fedha hizi ni mwendelezo wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sekta ya afya. Tunamshukuru sana mama, tunamshukuru sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini kila tunapopata kitu inakuwa nafasi nyingine tena ya kuomba. Na nitumie nafasi hii tena Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kutumia taratibu hizi hizi ambazo umezitumia mpaka tukapata fedha hizi, tuendelee kuomba tena ili tuweze kupata jengo la benki ya damu.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko amshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kuahidi usimamizi wa kila fedha zitakazoingia, na amemwagiza katibu tawala mkoa kusimamia kwa haraka mchakato wa manunuzi ili jengo hilo limalizike kwa muda uliopangwa.
Shukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kujali mkoa wetu wa Katavi, kwa kuendelea kuboresha huduma za afya katika mkoa. Hatukuwa na hospitali lakini sasa tunayo awamu ya kwanza ya hospitali ya mkoa ambayo imekamilika na imeanza kutoa huduma tangu mwanzoni mwa mwaka 2023. Na tayari maboresho yanaendelea. Mmeona tayari tumeshapata Mashine au mitambo ya kisasa kabisa kwa ajili ya matibabu ya meno ambayo hapo awali hatukuwa nayo, lakini kwa sasa tunayo na huduma zimeendelea kuboreshwa kama tulivyoona pale ndani. Lakini ukiachilia hilo, kwenye huduma hizi za usafishaji wa damu kupitia dialysis ni kilio ambacho tulikuwa nacho kama mkoa, ni maombi ambayo tuliyapeleka kwa muda, lakini sasa namshukuru sana Mheshimiwa Rais akisaidiana na viongozi wengine wanaotusimamia sisi moja kwa moja kama vile Waziri wa Afya na Waziri wa TAMISEMI kwa jitihada kubwa ya pamoja kuhakikisha kwamba tunapata fedha hizi. Milioni 196 zimeshaingia ndani ya mkoa wetu wa Katavi, na mimi nataka kuwatoa hofu wananchi kwamba tutasimamia kikamilifu fedha hizi zitumike kwa lengo lililokusudiwa la kuanzisha na kukamilisha ujenzi awamu ya kwanza ya jengo la dialysis katika hospitali ya mkoa wa Katavi.
Laurent William wa Nyanja TV.